Bwana Yesu asifiwe wapendwa, popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bila kukawia, ndugu zangu, kichwa chetu ya neno nasema uzinzi unaichafua kanisa. Uzinzi unaichafua kanisa. Uzinzi umeichafua kanisa, watu wa Mungu. Tutaikuta katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 9 hadi 13. Tutaikuta katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 5 9 hadi 13. Uzinzi unaichafua kanisa. Wachungaji popote mulipo ulimwenguni nzima, naongea na viongozi wa makanisa, naongea na wachungaji, naongea na manabii, mitume, naongea na bishop, naongea na waevangeliste, naongea na waimbaji. Uzinzi inaichafua kanisa. Wachungaji muko wapi? Wachungaji hamuoni? Watu wa Mungu hamuone uzinzi unaoingia kanisani? Hamuoni machafuko kwenye kanisa? Hamuoni kanisa inavyoenda? Hamuoni? Watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima, hamuoni shetani kisi ameitawala kanisa? Shetani anatawala kanisa kwa uzinzi. Uzinzi umeenea kanisani. Uzinzi unaingia kanisani na umetawala madhabahu ya Mungu. Na uzinzi umetawala madhabahu ya Mungu. Watu wa Mungu, wachungaji, hamuoni mumelala? Hamuoni shetani kisa anachafua kanisa? Kanisa ya leo inakuwa yani ni machukizo na machukizo, uovu na muovu kanisani, chuki kwa chuki kanisani. Oh, huyu sio kabila yangu, huyu sio kabila yangu makanisani. Watu hawasemeshane makanisani. Na wachungaji mnaona bila kukemea dhambi, bila kukemea uovu. Sasa hivi uzinifu sasa njoo umetawala kanisa. Yaani kwa wachungaji, waamini, waimbaji, yani uzinzi umetawala. Watu wa Mungu, wachungaji hamuoni? Mnapeleka kanisa ya Mungu wapi? Mbona mupige kelele? Amulalamike kwa ajili ya dhambi? Amukemee hiyo dhambi kanisani. Amukemee tena mabaya kanisani. Kanisa inakuwa kama disco. Yaani ukiingia makanisani ni kama unaenda kwenye disco, unaenda kwenye mabaa, na inasema eti ni kanisa. Ole kwenu. Mungu atawaangamiza wachungaji. Pepo ya uzinifu inaenea kanisani, munaona, amukemee. Ona wachungaji kwanza sasa hivi. Tembea makanisani, ona wachungaji ni vituko. Ona mavazi waimbaji wanaovaa, mavazi yenye mtukuze Mungu, yani ni nusu uchi. Wanakuja kanisani, wachungaji wanaona, wanaenda madhabahuni wanamwimbia Mungu, wachungaji wanaona bila kukemea. Ole kwenu wachungaji, ole kwenu. Ona mchungaji mzima anavaa nguo, matiti, maziwa yake yote iko inaonekana. Wapendwa, mnapenda Mungu aonekane namna gani? Ama Mungu aseme na kanisa namna gani? Yaani uzinifu tu kwa nje umeonekana kupitia kwanza muonekano wenu kwanza, yaani kwa wa nje tu, kwa mavazi yenu, mavalio yenu, yaani ya kishetani ya ukahaba, kwa kujipamba kwenu, yaani ya kikahaba. Mchungaji, unaona mwimbaji anakuja Anabadili marangi ya nywele kukichwa na anamwimbia Mungu. Unasema niko na waimbaji. Unaona mwimbaji anakuja na makiki, amebadili anabadili manywele, anabadili ngozi yake, anabadili kucha zake, na anakuja tena anamwimbia Mungu. Anakuja na masuruali kanisani, anakuja na nguo za nusu uchi kanisani, na wewe mchungaji unasema anamwimbia Mungu na ukemee uovu. Ole kwako mchungaji, Mungu atakuangamiza. Na unaona wavulana nao hivyo hivyo, mvulana mzima, mwanaume mzima anatoboa masikio na anakuja anamwimbia Mungu, anapiga vyombo, na mchungaji unaona bila kukemea hiyo dhambi. Anakuja suruali inaishia kwenye magoti, chupi yote iko inaonekana, nguo yake ndani iko inaonekana. Mchungaji unaona yale na waamini wanaona, hamkemei. Lakini mkifika manyumbani mnaanza semezana, amuliona kisi waimbaji leo walivala, ama uliona huyo kaka kisi alivala leo. Mchungaji shetani, mchungaji shetani, wewe una pepo kwanza ya kuteta. Ambia mtu makosa yake, piga kelele mchungaji, kemea hiyo uovu kanisani, kemea ubaya kanisani. Mchungaji wowote asiyokemea anaacha waamini wanakuja kanisani jinsi wanavyotaka, wanavaa jinsi wanavyotaka, wanabadili mwili wao jinsi wanavyotaka, wanajikuta wako kama duniani. Na mchungaji unaona, ole kwako mchungaji, ole kwako, ole kwako mchungaji. Mungu atakuhukumu, Mungu atakuhukumu mchungaji, ole kwako. Sasa hivi uzinifu sana, njoo usiseme. Yaani waimbaji wenyewe ni wazinifu. Uko naona huyu anatoka na mume wa huyu, huyu anatoka na bibi wa huyu, huyu kijana anatembea na huyo dada, na kanisa najua. Cha ajabu unaona mchungaji naye anatembea tena na muamini wake, na cha ajabu anampatia na mimba, na mchungaji unaona na unasikia, haufanye chochote. Mchungaji, jua Mungu atakuangamiza. Ndio sababu unaona kanisa ya leo ni machafuko, ni machafuko, ni maasi na maasi, ni kama dunia. Mchungaji, mnapeleka kanisa ya Mungu wapi? Mnapeleka kanisa ya Mungu wapi wachungaji? Mungu atawaangamiza. Mungu atawaangamiza. Uzinifu unaingia kanisani. Mchungaji unajua, baraza wazee mnajua, na waamini mnajua, mnaona ni kawaida. Jua Mungu atawaangamiza. Na wachungaji na waamini, Mungu atawaangamiza. Mungu atawaangamiza kwa kuwa mmempokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wenu, yaani na myafanye mapenzi ya Mungu. Mmemkataa Yesu, mmemkimbiza Yesu kwenye huduma yenu, mmemkimbiza Yesu kwenye madhabahu yenu. Yeni mjue shetani ndio anatawala sasa makanisa, na baada ya hayo ni hukumu na ni kifo. Kifo. Mchungaji wote usiyekemea dhambi, usiyekemea maovu, jua ni kifo, jua ni moto. Upanga wa Mungu uko pale juu yako wewe. Neno la Mungu linawashauri katika kitabu chake cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5:9 hadi 13. Huyu ni mtume Petro alikuwa ameambia makanisa, alipokuwa ameambia waliokuwa wameokoka, msichangamane kabisa na wasiookoka, msichangamane kabisa, msichangamane kabisa, ama msifanane kabisa na tabia zao ziovu. Mujitenge nao, mujitenge nao kwa tabia zao, mujitenge nao. Anakambia wa kanisa, naona makanisa sasa, uzinifu wa leo, uzinifu sasa hivi umeenea kanisani, uongo, usharati, yani tamaa, yani wachungaji wa leo wanatamani, ni waongo, yani wazinifu. Mungu atawahukumu, Mungu atawahukumu, jueni Mungu atawahukumu, Mungu atawahukumu, Mungu atawahukumu wachungaji, kwa kuwa mkemee dhambi. Uzinifu mnaiona kanisani ya mkemee. Nyinyi mnakuwa eti tufanye kwa siri, muje tuongee tumemalize, hata kanisa isijue, hata msitangazie kanisa kinachoendelea. Hawa Wakristo wa watu wa maskini wasijue vinavyoendelea, Na hata wengine wazee wengine wasijue. Wewe mchungaji, wewe jua Mungu atakuhukumu wewe ni shetani. Na ile kukata yako kusema muje msameane, wewe wanakusamehe na wewe ndio mchungaji wa shetani unawasamehe, lakini Mungu wa mbinguni hata wasamehe milele. Mungu wa mbinguni hata wasamehe. Kemea dhambi ile, tangaza dhambi ile hadharani, aibisha shetani, aibisha mwili, ili roho iokolewe wa mchungaji. Tangaza huyo mtumishi, mtu wa Mungu wote naleta uzinzi, mukemee hadharani ili kanisa iokolewe, ili wengine waokolewe. Lakini nyie mnakaa mnasema siri, mnaona mabaya mnaacha tu, mnakuwa na masiri zenu zile na siri zenu zote zile, Mungu atawaangamiza. Mungilikuwa hata na siri ya mazuri, lakini siri ya mabaya, ya kutokukemea dhambi, ya kutokukemea mabaya, na mumeitwa kukemea uovu, kukemea mabaya, nyinyi hamuyakemee. Sasa hivi uzinifu umeenea, nyinyi kwa nyinyi kwanza ni wazinifu mule makanisani, wachungaji wenyewe ni wazinifu, waimbaji ni wazinifu, Wakristo ni wazinifu, na mnapata ile taarifa na mnajua. Msikemee, jua hukumu ya Mungu iko juu yenu. Hukumu ya Mungu iko juu yenu. Mungu atawahukumu wachungaji. Ona kisi neno lake linashauri. Mtume Petro aliandika katika kitabu chake cha Wakorintho, anasema mstari wake wa 9, anasema ya kwamba, inasema hivi: naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. 10 anasema sisemi msichangamane na mzinzi kabisa wa dunia. Hapana, hapana, hapana. Ama sisemi msichangamane kabisa na mwenye kutamani wa dunia, hapana. Ama mnyang'anyi wa dunia, hapana. Ama mwabudu sanamu wa dunia, hapana. Nasema hapana. Lakini na mambo haya na niwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Ndugu ni yule mtu aliyeokoka, aliyekamata uamuzi wa kukubali huyu Yesu, ule mnamuita eti Mkristo na matendo yake fanana na Kristo, njoo huyo njoo anaitwa ndugu. Sasa Mungu anasema, Paulo anashauri msichangamane kabisa, msichangamane kabisa na wazinzi. Sasa ule ndugu akikuwa mzinzi, ama yule ndugu akikuwa musharati, huyo ndugu huyo akiwa muongo, akiwa mwenye kutamani, mumutenge na wengine. Maandiko yanashuhudia mumutenge, lakini nyinyi mnasema hatuwezi, aba aendelee tuna huduma. Muole wenu, Mungu atawahukumu. Mtahukumiwa na Mungu na mtajuta kwa nini mlichagua kazi ya utumishi. Mtajuta, mtajuta, mtajuta. Huyo ndugu akiwa ni mzinzi au akiwa ni mnyang'anyi au akiwa ni mwabudu sanamu ama ni mwenye kutamani, huyo au akiwa mlevi, mtu wa namna hiyo msikubali hata kula naye, hata kuchangia naye msikubali. Anakushauri katika mstari wa 12, maana yanihusu nini? Yanihusu nini kuwahukumu walio nje? Ninyi mwahukumu, ninyi mwahukumu wao walio ndani, walio ndani, lakini wao walio nje Mungu atawahukumu watu kama watu atawahukumu. Ninyi muondoweni yule mubaya miongoni mwenu. Unasikia neno la Mungu nasema mumuondoe yule mzinzi, mumuondoe yule mwenye kutamani, mumuondoe yule mlevi, yule mubaya wote makanisani. Amesema yeye ni ndugu, ameokoka, lakini anaishi kwa uzinzi, anaishi kwa unyang'anyi, anaishi kwa kutamani, kwa uongo. Maandiko inashauri watumishi, ondoeni ile uchafu kwenye kanisa, isije karibisha kanisa. Sasa hivi kanisa Kanisa ya Mungu imetawaliwa na shetani. Kanisa ya Mungu imetawaliwa na shetani. Ole kwenu, Mungu atawahukumu. Na mnaambia watu wa chini eti oh, mtu akikukosea umusamee tu, umuonane naye mumusamee. Pepo nyinyi wachungaji wa shetani, wachungaji wa tumbo, wachungaji mnaobadili maneno la Mungu. Mungu atawahukumu. Ondoweni uchafu, pigeni kelele. Mtu akiwa kwenye uchafu kanisani, mumuonye mtu yule, mumukemee kwa uchafu wake, mumukemee kwa uzinzi, mumukemee hadharani kwa uzinzi wake, mumukemee hadharani kwa kutamani kwake, kwa uongo wake. Aache tabia yake mbaya, ili kanisa ya Mungu, ili Mungu apate kuonekana katika kanisa, ili kanisa ya Mungu ipate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa hivi maovu imetendea kanisani, dunia imeingia kanisani na kanisa imekuwa duniani. Haijulikani nani ni mchungaji, haijulikani nani ni mwamini, haijulikani nani ni mpagani, nani asiyeamini. Wote wanafanana kwa tabia zibaya, ziovu zenye hazimpendeze Mungu. Ole kwenu, na Mungu atawaangamiza, na Mungu awabariki. Ole wako unayesikia neno hii, kamata hatua ya kubadilika, omba msamaha, tubu dhambi zako, na Mungu ni wa rehema na msamaha, atakusamehe na Mungu atakuhesabu upya na utaendelea na Bwana. Lakini ukiendelea katika uzinifu wako, katika tabia zako zote mbaya, muonekano wako, mavazi yako isiyompendeza Mungu, jua Mungu atakuacha, lakini hukumu ya Mungu iko juu yako na utaangamia milele, na mwisho ni hasara. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.